Okay, mtazamaji, kama unavyoona tumefika eneo ambalo inasadikika yule mzee anapatikana ambaye ameweza kumfanyia kitendo hapo kijana, lakini kwa inasadikika sijaweza kuthibitisha. Piga hodi, piga, endelea kupiga hodi tu. Hii. Hodi. Tukiwa tunaendelea kumsubiri. Jikaze mzee. Jikaze kaka. Samani.
Salama babangu. Karibu.
Samani mzee, unajua tumekustukiza. Samani kwanza kwa tunaruhusiwa kumulika, maana sisi ni waandishi habari tumeweza
Samahani. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna nini?
kuna nini hapa? Samani kama tunaweza tukazungumza, twende cameraman.
Sasa tutazungumza samahani na mwingine yupo chini analia.
Manake unajua tumekuja. Ndio maana tumetanguliza samani kwanza kwa sababu tumekushtukiza, hatujatoa taarifa yoyote.
Eh? Tena
Huyu kijana kidogo ana matatizo hapa.
huyo kijana na matatizo.
Yeah.
Bora mimi simjui.
Huyu, hebu mulike tu. Huyu hapa, hebu sogea karibu mzee. Samani lakini muangalie.
Eti hebu niambie.
Sasa unanijua.
Mimi sikujui, mimi nakujua wapi?
Mimi si ndo yule alionifumania na mwanao siku ile.
Ah, hapana. Wewe Eliza.
Mwana nani?
Hebu njoo hapa. Vipi, huyo kijana unamjua?
Ndiyo.
Unamjuaje?
Rafiki yangu.
Rafiki yako kivipi?
Rafiki zangu wote.
Wote huyu na huyu.
Eh.
Kwa hiyo tatizo nini?
Samani mzee, ndio maana tumetanguliza samani. Huyu kijana ameweza kutusimulia kidogo kuna tatizo limeweza kumkuta. Sasa kidogo tungetulia, tungeweza kupata utatuzi.
Utatuzi gani? Mimi huyu simjui.
Pengine labda tupate muda wako upate kumsikiza kile ambacho kimeweza kumkuta.
Sina cha kumsikiliza yeye, ondoka hapa. Hebu tokeni hapa.
Mzee, msikize kwanza shida nini?
Hapana, hapana. Nitamsikiliza nini? Mimi simjui. Na hapana, mimi simjui.
Msikize sasa.
Wewe unamjua?
Msikize kwanza shida nini?
Mimi simjui.
Baba,
Babangu, mdogo wangu
Msikize kwanza shida ni nini, maana
baba,
Nimsikilize nini?
binti yako anamfahamu.
wasikilize baba.
Msikize kwanza shida ni kipi ambacho kimemleta.
Nimsikilize nini?
Subiri kwanza, subiri.
Kuna nini?
Mdogo wangu anaumia babangu, naomba nisaidie.
Niwasamehe nini sasa? Nikusaidie nini?
Saidie.
Subiri, usilie mzee.
Sasa nitawasaidia.
Sasa unapokuwa unalia hatutopata suluhisho.
Mdogo wangu anaumia baba,
Dada.
Anaumia na nini?
nisaidie.
Msilie kwanza, sikiza kwanza. Mzee apate kujua ni shida nini.
Shida nini?
Yeah. Msimulie kile ambacho kimeweza kumkuta.
Samahani babangu, mdogo wangu kabadilika sehemu za siri.
Amebadilika kwa nyekundu nyeusi.
Kawa nyoka babangu.
Amebadilika kwa nini?
Kuwa nyoka.
Nyoka mimi sasa, nyoka mimi najua kama kuna mabadiliko ya nyoka tena.
Babangu tunakuomba tusaidie.
Umbile kubadilika. Nitakusaidiaje? Mimi siwajui.
Mdogo wangu anaumia.
Mimi wala siwajui wala dawa sina.
Amani mzee, inasadikika kwamba wewe ndio umeweza kumfanyia tukio hilo, umeweza kuhusika na tukio hilo kumbadilisha sehemu yake.
Nimfanye nini? Mimi hilo silijui.
Kwa sababu kuna maneno unaweza kumwambia mpaka kijana huyu
Sina maneno ya kuweza kumwambia huyu kijana.
kuna maneno ulimtolea na baada ya kukaa siku kadhaa ikamkuta hicho kitu.
Huyu kijana. Hapana, sijui huyu kijana mimi simjui. Kama kuna maneno nilimtolea, mimi nilimkataza huyu. Si nilikataza usitembee na huyu.
Ina maana kumbe unamjua, mbona umemkataa mara ya kwanza?
Mimi ama rafiki zangu.
Kwani si ndio nilikwambia usitembee naye?
Lakini mzee, mara ya kwanza tunapofika ulimkataa huyu kijana, lakini sasa hivi unasema kwamba ulimkataa kwamba sitembee nao kijana. Ni kwa nini sasa umeweza kumkataa kwa mara?
Sio kwamba namkataa kwa sababu nilishamuuliza, anasema ndo rafiki yangu, na nimekumbuka kwamba ndo yule.
Ulisema umfahamu, ulisema umfahamu kabisa.
Mimi sijakumbuka kwamba kumfahamu kwamba ndio yeye huyu.
Sasa hapa ndio tunataka tuongee kwa sababu kuna maneno nasikia uliweza kumtolea mpaka imepelekea huyu kijana amepatwa na kitu ambacho kisicho cha kawaida.
Hapana. Mimi naomba samahani jamani, ondokeni kwangu hapa. Mimi hilo silijui. Kama mtanilazimisha mnilazimisha.
Hapana. Hapana mzee, usitumie.
Baba naomba msaidie.
Hapana, mimi hilo kwa kweli sipo.
Baba naomba msaidie.
Babangu nakuomba babangu, msaidie, msaidie mdogo wangu,
Siwezi sasa nitamsaidiaje jamani? Nitamsaidiaje?
Mzee,
Hapana.
nakuomba babangu.
usiondoke mzee, samahani, kwanza tuongee.
Mimi siwezi nikamsaidia, sitaweza kumsaidia.
Babangu nipo chini ya miguu yako, nakuomba, nakuomba, mdogo wangu anaumia.
Sawa, upo chini ya miguu yangu, mimi sijui aliyemtengeneza hivyo, sijui.
Mzee ana
Vijana wa siku hizi ndio hivyo, anaweza akawa ameenda sehemu nyingine amekumbana naye akaja kusema ni mimi nimemchezea.
hapana, lakini kijana eti brother samani, hebu jaribu kuongea. Una mwanamke mwingine zaidi ya huyo?
Hapana, ndo huyu.
Simulia jinsi ilivyokuwa mzee anakusikia.
Huyu baba siku alotupata aliniambia nisitembee na mtoto wake, ila mimi sikusikiliza. Mimi ndo hivyo.
Na baada ya kutembea naye ndio umekuta hiyo. Ina maana wewe mzee ameweza kuongea kwamba labda pengine ushakuta sehemu nyingine huko hamna binti mwingine ambaye ashatembea naye ama mke wa mtu.
Kutembea Hapana, ndo huyu. Mara kwanza alinikuta nikisimama naye akanionya, akaambia usirudie. Nikarudia tena. Akaambia atanifanyia kitu ambacho sikijui.
Mzee, umesikia kijana choweza kuongea?
Yani mimi kiwastani huyo kijana yeye aliye tu, lakini kama anasema kwamba mimi nimsaidie, siwezi
Sasa naomba nisaidie.
Baba msaidie.
nikamsaidia. Ndio maana anasema kwamba aondoke hapa kwangu, nitamsaidiaje sasa?
Lakini inasadikika kwamba unahusika na hiki kitu.
Siwezi, mimi sijahusika. Nitahusikaje? Anajuaje kwamba mimi nahusika?
Mimi naweza nikasema
Huoni kwamba unaniaibisha, unasema unajua.
hamna sikuaibishi kutokana
Unaona? Kwa sababu anasema kwamba mimi hiyo kazi naijua, mimi sijui.
samahani, tunaweza tukaongea tu kwa sababu hata kipindi tunafika uliweza kutukataa.
Sio kuongea. Ina maana hilo ni tu la kuweza kunidhalilisha mimi, kusema labda mimi ni mchawi.
Naomba uniombee sana.
Kama amekutana na mengine huko ni huko huko, sio hapa nyumbani kwangu.
Hamna mzee, kijana huyu ni kijana
Babangu, lakini kumbuka wewe
Labda mimi sijajua.
mzee.
Sasa hivi kuna vitu vingi vinavyotokea. Hii dunia imeshazunguka.
Eliza, basi niombee baba.
Labda wenyewe waambizane Eliza na yeye wamefanyana ni vipi mpaka imetokea hivyo.
tunakuomba babangu, huyu mdogo wangu msaidie
Sasa mtu abadilike kuwa nyoka,
Mzee,
basi.
Uchi huyo nyoka wapi na wapi?
msamehe mzee.
Siwezi mimi hilo silijui.
Nataka hapana mzee, msamehe kijana anateseka sana.
Ondokeni bwana, mimi sijui. Hapana, sasa nitamsamehe vipi? Aondoke.
Naomba nisaidie.
Mzee, msamehe lakini.
Samehe basi baba, tunakuomba babangu, samehe, samehe mdogo wangu, samehe.
Mimi siwezi nikawasamehe wala hilo mimi silijui. Mimi silijui hilo kwa sababu baba nini sasa?
Wasamehe.
Hebu toka ingia ndani. Unasema niwasamehe. Niwasamehe nini?
Samehe babangu, tunakuomba, tunakuomba baba, samehe.
Niwasamehe nini? Mimi silijui hili wala sihusiki na hili jambo.
Huyu mdogo wangu anapata shida,
Sihusiki kabisa na hili jambo. Hili jambo mimi silijui kabisa.
Mzee kijana huyu.
nakuomba baba, samehe mdogo wangu, nakuomba.
Mtaniombaje mimi silijui? Hili jambo mimi simo. Naambia mimi silijui kabisa.
Mzee
Hebu ondokeni nyumbani kwangu, mimi siwajui. Ondokeni kabisa. Ondoka, ondoka, mimi siwajui. Kwa sababu mimi sitaki. Kwa maana hilo mimi silijui.
mzee hao ni kama watoto nao mzee.
Nisikilize. Hawa sio kwamba wanangu. Wakubabu hawa. Na wewe nenda ndani.
Mzee msamehe lakini.
Samehe basi baba, tunakuomba babangu, samehe, samehe mdogo wangu, samehe.
Mimi siwezi nikawasamehe wala hilo mimi silijui. Mimi silijui hilo kwa sababu baba nini sasa?
Wasamehe.
Hebu toka ingia ndani. Unasema niwasamehe. Niwasamehe nini?
Samehe babangu, tunakuomba, tunakuomba baba, samehe.
Niwasamehe nini? Mimi silijui hili wala sihusiki na hili jambo.
Huyu mdogo wangu anapata shida,
Sihusiki kabisa na hili jambo. Hili jambo mimi silijui kabisa.
Mzee kijana huyu.
nakuomba baba, samehe mdogo wangu, nakuomba.
Mtaniombaje mimi silijui? Hili jambo mimi simo. Naambia mimi silijui kabisa. Hebu ondokeni nyumbani kwangu, mimi siwajui. Ondokeni kabisa. Ondoka, ondoka, mimi siwajui. Kwa sababu mimi sitaki. Kwa maana hilo mimi silijui.
Mzee hao ni kama watoto nao mzee.
Nisikilize. Hawa sio kwamba wanangu. Wakubabu hawa. Na wewe nenda ndani.
Mzee msamehe lakini.
Samehe basi baba, tunakuomba babangu, samehe, samehe mdogo wangu, samehe.
Mimi siwezi nikawasamehe wala hilo mimi silijui. Mimi silijui hilo kwa sababu baba nini sasa?
Wasamehe.
Hebu toka ingia ndani. Unasema niwasamehe. Niwasamehe nini?
Samehe babangu, tunakuomba, tunakuomba baba, samehe.
Niwasamehe nini? Mimi silijui hili wala sihusiki na hili jambo.
Huyu mdogo wangu anapata shida,
Sihusiki kabisa na hili jambo. Hili jambo mimi silijui kabisa.
Mzee kijana huyu.
nakuomba baba, samehe mdogo wangu, nakuomba.
Mtaniombaje mimi silijui? Hili jambo mimi simo. Naambia mimi silijui kabisa. Hebu ondokeni nyumbani kwangu, mimi siwajui. Ondokeni kabisa. Ondoka, ondoka, mimi siwajui. Kwa sababu mimi sitaki. Kwa maana hilo mimi silijui.
Mzee hao ni kama watoto nao mzee.
Nisikilize. Hawa sio kwamba wanangu. Wakubabu hawa. Na wewe nenda ndani.